Balozi huyo akimtaka kinara wa Azimio kukubali matokeo ya uchaguzi huo na kumpa Rais Ruto fursa ya kuwahudumia Wakenya.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiongoza viongozi wa mrengo huo kumkejeli balozi wa Marekani Meg Whitman kutokana na matamshi yake kuhusiana na uchaguzi. Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah amemsuta Odinga akimtaka kukubali matokeo hayo ya uchaguzi na kukoma kuwazomea mabalozi wa mataifa ya kigeni.
We have seen a very unfortunate incident where leaders are lecturing our diplomatic community, and it is sad when leaders who hold offices, leading parties in our country, lecture our diplomatic community on the basis of issues that they know are true. Ndio ningemuuliza kwa heshima gavana, sababu former prime minister ndiye kiongozi wako, pia mwambie akubali alishindwa, sababu akikubali hatakuwa na nafasi ya kuwazomea mabalozi wa nchi marafiki wetu.
Ichung'wah vilevile amemtetea Balozi Whitman akidai kuwa matamshi yake yataisaidia Kenya kupata wawekezaji zaidi.
There is nothing, absolutely nothing neo-colonialist with an ambassador of a friendly nation speaking not just for her country, but also speaking for the host country where she's serving her country. There is absolutely nothing neo-colonialist about an ambassador speaking to her investors back in the country where they come from to come and invest in our country here.
Licha ya viongozi wa upinzani kupinga uchaguzi wa Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu uliopita, gavana wa Kisii Simba Arati amedokeza kushirikiana kwa pamoja na serikali ya Rais Ruto katika kufanikisha miradi ya maendeleo.
Your Excellency, you are the President of the Republic of Kenya, ambao ulipewa kisu. Sisi hata kama tunapiga kelele to distract you, if you